Ya macho, damu na nyama vilikuwa havijatokea bado.
What he declared had not yet been seen from the carnal eyes.
Kwa nini? Kwa sababu ardhi ilikuwa haijafanya nini?
Because the earth was not yet watered.
Haijanyeshewa. Kwa maana yake kama miti ilikuwa haijaota, kama miche ya matunda ilikuwa haijaota, kama miche ya mboga ilikuwa haijaota, kwa nini ardhi haijafanya nini?
There were no trees.
Haijanyeshewa. Lakini maandiko yanatuambia alipoumba Mungu akaona kwamba ni vyema.
When he created, God saw it was good.
Maana alionaje? Kama katika namna ya kidunia mvua haikunyesha, miche haikuota kwa sababu ilikosa maji, ilibidi Mungu anyeshee kwanza. Je, yeye alionaje? Maana aliona kwa jinsi ya roho. Maana alianza kuona kwanza kwa jinsi katika state alionayo yeye,
He began to see first in the state that he was in,
katika mazingira alionayo yeye, alianza kuona,
in the atmosphere that he was in, he began to see.
alitamka.
He declared.
Alipotamka akaona ni vyema
When he declared, and he saw it was good.
kila alichokitamka.
Whatsoever he declared,
Ilikuwa ni kwenye mazingira gani? Yalikuwa ni kwenye mazingira ya kiroho kama ambavyo yeye ni roho.
it was spiritually, just as the way he is spirit.
Ndipo baadaye, kwa sababu chanzo chochote ambacho kina lolote ambalo linafanyika kwenye hii dunia, chanzo chake ni roho.
Anything done in this world, the source is the spirit.
Maanake jambo likiwa limekamilika katika roho, jambo hilo lazima lionekane katika macho ya damu na nyama.
If anything is accomplished in spirit, it must be seen in the carnal eyes.
Lazima. Sema mengine yanasubiria maji.
Others are waiting for the water.
Sio hayapo. No, no, no. Yapo, ila yanasubiria nini?
They're there, but are waiting for water.
Yanasubiria maji. Lakini je, wewe umeyaona? Je, wewe umeya create?
Have you seen them? Have you created them? Umeyaumba.
Sababu yote ambayo alikuwa ameya create hayakuonekana katika namna ya damu na nyama.
Whatsoever he created, they were not seen in the carnal eyes.